Majina yangu naitwa Anthony John Binamungu, ni mkurugenzi wa miradi wa SOS Tanzania. Taasisi yetu ya SOS ambayo ina shughuli zake katika mikoa takriban mitano pamoja na Zanzibar. Tunatoa malezi kwa watoto wadogo mpaka umri wa miaka 24 na wakati mwingine tunakwenda mpaka miaka zaidi ya 24 tukiwa kwa lengo la taasisi kuhakikisha kwamba wale ambao wamepitia kwenye malezi yetu wanakuwa ni wachangiaji katika ngazi ya familia, jamii na taifa kama wanapokuwa wamekuwa watu wazima. Katika utoaji wetu wa malezi ambayo yapata takriban miaka 30 nchini, miaka 30 Zanzibar na miaka 22 Tanzania bara, tumeweza kufanikiwa kuwalea wa vijana wengi, watoto wengi ambao hatimaye wamekuwa vijana. Na katika harakati hizo za malezi tumegundua kwamba vijana wetu tunaowalea ili waweze kuchangia katika jamii wanahitaji stadi za kitaaluma na za kimaisha ambazo zinaweza zikawawezesha kufanikiwa katika maisha yao na kuyafikia malengo yao ya kimaisha. Na katika kulitambua hilo, tumekuja na mkakati mahususi wa kuwajengea uwezo pamoja na kuwatafutia fursa za kupata ajira nchini na nje ya nchi. Na kama kwa kuwa taasisi yetu ina muunganiko wa kimataifa, taasisi hii imezindua mkakati huu kimataifa mwaka 2017 na baadaye leo hii tunauzindua rasmi nchini Tanzania, ambao lengo kubwa ni kutoa fursa ya kupata ujuzi na stadi za maisha kwa vijana, lakini vile vile kuwaunganisha wadau mbalimbali ambao watasaidia kutoa fursa za vijana kupata ajira. Na katika wadau wao tunashirikiana kwa ukaribu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa Tanzania hususan Wizara ya Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Ofisi ya Waziri Mkuu, tunashirikiana nao karibu sana kwa ajili ya kuweza kuzifikia fursa zilizomo ndani ya serikali, lakini vile vile tunashirikiana na taasisi zisizokuwa za kimataifa na taasisi za kiraia pamoja na taasisi za watu binafsi ili waweze kutusaidia kutoa fursa kwa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu au mazingira hatarishi. Sisi tunaelekeza juhudi zetu kwa wale vijana ambao ni kwa lugha ya jumla ni vijana yatima, lakini ni wale ambao wamepoteza malezi ya wazazi wao na wengine wanaishi katika kaya maskini sana ambazo wanakosa fursa mbalimbali za maisha ambazo zinaweza zikawafanya baadaye wawe wana uwezo wa kujitegemea kwenye jamii na kuzihudumia familia zao na kuleta mchango kwenye jamii wanazoishi, mchango kwenye taifa, lakini vile vile duniani kwa ujumla. Na mkakati huu, mpango huu tunatarajia kwamba utakuwa ni mpango endelevu na tutafanya uhamasishaji wa wadau mbalimbali, na kupitia wadau mbalimbali hao, kwa kuanzia tunalenga vijana wa zaidi ya 400 ambao wamelelewa katika malezi ya SOS waweze kunufaika na mkakati huu ambao tumeuzindua leo. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Evelyn Wilson Baruti, ni afisa uwezeshaji vijana kutoka shirika la SOS kwa upande wa Zanzibar. Leo tuko mahali hapa katika kuadhimisha uzinduzi wa mradi wa Youth Can ambao kwa Kiswahili tu kizuri tunaweza kusema vijana wanaweza. Mradi huu umekuja ukiwa na madhumuni ya kuwawezesha vijana ili wazione fursa hasa katika upande wa kujiajiri na kuajirika. Tukitizama kwa upana tunaona kwamba dunia inakumbwa na swala zima la ajira, na mara nyingi watu walikuwa na maono kwamba kwa ajira ni pale ambapo labda mtu amemaliza masomo, kwa hiyo atafute pale ambapo yeye anaweza kujishikiza, anaweza kuajiriwa. Lakini tunaondosha mentality hiyo kusema kwamba mradi wa vijana unasema kwamba vijana wanaweza, kwamba akisha kupata zile skills au akapata yale maarifa ambayo yanaweza kumwezesha yeye kuweza kuajirika, nikimaanisha kwa kuweza kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe, basi tunakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa ile gap ambayo tunaisema kwamba kuna upungufu mkubwa wa ajira Hasa kwa vijana. Mradi huu wa Vijana Wanaweza, au kwa ni useme jina jinsi ulivyokuja kwamba kwa jina lake kwamba Youth Can, umekuja ili kuweza kuwafikia vijana wa Kitanzania na kuonyesha kwamba vijana wetu wanao uwezo, ila wakiwezeshwa wanaweza kufikia na kuondoa ili changamoto ya ajira. Mradi huu umejikita katika sehemu kuu tatu, ambapo sehemu ya kwanza ni kuwaunganisha wa vijana na wale watu ambao tayari wao wana ujuzi ambao tunaita kwamba ni mentors, yani waweze kuwa mentor na kuwakocha wa vijana waweze kupata zile relevant employability skills, na watapokuwa wamemaliza kuwa mentor, na maana during mentorship watakuwa na uwezo wa wanawatrain katika ile mentorship program. Ina maana wanakuwa wanawatrain kuwaonyesha kwamba kazi hii inatakiwa ifanywe hivi na kufanya hivi inatakiwa uwe na uwezo huu, kufatana na nature na asili ya kazi ambayo kijana anaweza kuwa ambayo kijana ameainisha kwamba uwezo huu unaweza kufanya jambo hili. Baada ya hapo, yule kijana sasa anatakiwa afanye kwa vitendo kile alichofundishwa na kile anachomwona mwenzake anakifanya. Sasa kwa hiyo baada ya hapo yule kijana alikuwa tayari yuko katika hali sasa ya kujiajiri au ya kuweza kuajiriwa au kuajirika tayari.
Kwa majina naitwa Samson Anton, ni mratibu wa maendeleo ya vijana level ya taifa ndani ya shirika la SOS Children's Villages Tanzania. Leo hii tumekusanyika hapa sisi kama shirika pamoja na wadau ku launch mradi unaitwa YouthCan ambao umelenga kuwahudumia vijana ambao wapo kwenye hatari ya kupoteza malezi na wale ambao wamekwisha kupoteza malezi. Nikisema hivi namaanisha sisi kama shirika tuna miradi ya aina mbili. Tuna miradi ya makao ya watoto ambapo kwenye miradi hii tunawapokea watoto lakini wanakuwa wanafikia level ya kuwa vijana. Kwa hiyo wanaingia moja kwa moja kwenye mradi wa YouthCan. Lakini pia tuna miradi ya nje ambayo tunahudumia watoto kwenye familia zao. Hivyo tunavyozi identify family tunakutana na vijana kwenye zile familia. Kwa hiyo moja kwa moja wanapata sifa ya kuingia kwenye miradi yetu ya vijana.
Kwa majina naitwa Glory Kitomari, ni kijana wa SOS Tanzania, nimelelewa na SOS Arusha. Na kwenye huu mradi wa YouthCan, kwa sababu wanatafuta partners ambao sisi vijana tutaweza kupata mentorship, tukapata practice, afu baadaye tuweze kusimama sisi wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimeweza kufanya internship na kampuni ya DHL Tanzania, ambao ni miongoni mwa kampuni ambazo zimeingia zinafanya mradi pamoja na SOS. Kwa hiyo nimeweza kufanya internship ya mwaka mmoja pale DHL kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 baada ya kumaliza chuo, na nimemaliza mwaka huu mwezi wa 8. Kwa hiyo nimefanya internship ya mwaka mmoja, na ndani ya internship nilipata hiyo mentorship na pia nikaweza kufanya practice, na sasa hivi najua ujuzi nilioupata unaweza ukanisaidia hata nikipata kazi sehemu nyingine, kwa sababu nimeshakuwa familiar na mazingira ya kazi the way yalivyo, maana nimefanya kazi mwaka mmoja. Kwa hiyo najua kitu nilichojifunza, hata nikija kupata kazi tena sehemu nyingine itakuwa ni rahisi kwangu, najua jinsi ya kufanya kazi na jinsi ya kujibehave katika mazingira ya kazi. Kwa hiyo mradi unatusaidia sana, na mpaka sasa hivi huu mradi nimeshaupatia experience ya mwaka mmoja.
Mohamed Abdalla, natokea from Zanzibar. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa, la kwanza. Na cha pili, kama dadangu alivyouliza, tufanye cha pili alichouliza kuhusu mradi. Mradi nimepokea vizuri sana kwa sababu umekuja kunitoa katika giza ambalo nilokuwepo, kwa sababu nilikuwa nipo ndani ya giza. Lakini nashukuru si haba, una maendeleo makubwa.
Yapi ambayo unayafanya kwenye
Kwenye mradi huu. Mimi ni shughuli zangu kuu ni shughuli za ufugaji. Na ufugaji wenyewe ni wa kuku. Ndio shughuli zangu kubwa ambazo nafanya.
Na una matarajio gani baada ya kupata mafunzo?
Matarajio ambayo nilionayo hapa ni kwenda kujiongeza tena zaidi kimalengo na kiakili ili kufikia yale malengo yangu ya baadaye. Kuja kujisolve katika maisha yangu ya baadaye ambayo nitakayokuwa na kizazi changu.
Na labda unawaambiaje vijana wengine ambao hawajishughulishi na chochote?
Kwa la kwanza nawashauri sana vijana wenzangu kama vijana, kwa sababu kijana naweza bila kuwezeshwa. Wasilale tu, waamke na Kujishughulisha na shughuli kama hizi za ujasiriamali, kwa sababu ni shughuli kubwa zinazoweza kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa sababu tukiangalia zaidi kwa sisi wa Tanzania na akili zetu zilivyo, kwa mautajiri unapatikana kwa elimu. Alikuwa hana elimu hawezi kuwa tajiri, hilo hapana, isipokuwa sisi wenyewe tu bado hatujaamka, tupo nyuma. Kwa sababu utajiri mkubwa naofahamu mimi unapatikana kwa biashara, kwa sababu Tanzania tuna utajiri wa aina tano. Tukichambua zaidi na hatuwezi kutokana na muda, lakini tunaweza tukazitaja tu. Utajiri wa kwanza ni biashara, utajiri wa pili ni kazi za mkono, utajiri wa tatu ni kilimo, vile vile utajiri wa nne ni ajira, utajiri wa tano ni kurisi. Lakini then utawezaje kupata utajiri wa tano kama kwenu hakipo? Huwezi kupata. Hasa huo ndo utajiri wa Tanzania.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.